Kwa hiyo ina maana wewe ulivyokuwa huko kwenu ulikuwa unafanya sasa kazi gani? Mlikuwa mnaishi mazingira namna gani eh? Ina maana kwenu yani ni hakuna hata majiko kama haya? Kwa sababu umekuja mpuuzi, huna chochote unachoweza kukifanya, na unasema kwenu ulikuwa unafanya kazi, hata upishi wenyewe umelegea, yaani unapika vitu visivyofaa. Tunakula tu kwa sababu sasa tunafanyaje? Ndo ushapika tena, lakini sio vyakula vinavyotakiwa kulika na binadamu wa kawaida. Tunapika vyakula hivi tena hivi vya sasa hivi tumeviongezea uzuri hapa mjini, lakini sisi hapa tunachemsha kila kitu kwa pamoja na tunakula. Wewe tuone jinsi ambavyo tulivyo na nguvu. Yaani hapa unaambiwa hata ukitaka kupigana hata na ng'ombe unaweza kuzichapa na ng'ombe ukazichapa kweli kweli. Uone huku mjini watu ni wadhaifu, vyakula wanavyokula. Unacheki ulivyo na mawazo ya kijinga, eti upigane na ng'ombe kwa haya mataputapu unayotupikia mataputapu, ndio kwamba eti tukapigane na ng'ombe? Umesikia kwamba sisi hapa ni wachungi ama ni watu gani eh? Sikiliza nikwambie wewe Jackie, usipojirekebisha nadhani hii nyumba itakushinda. Hautoendelea kutupikia chakula kibaya namna hiyo, mchuzi, samaki eh? Kilo moja unapika mahotpot matatu, mchuzi mpaka kwenye kwapa. Nini hiyo jamani? Dada, mimi nilijua mchuzi unaweza kuwasaidia nyinyi muweze mkala chakula vizuri. Yaani mchuzi unafanya hapa kwenye koromeo ugali uweze kushuka vizuri, kumbe sivyo, haitakiwi iwe hivyo. Dada jamani, mimi sikujua kama mchuzi ni hautakiwi uwe mwingi, nitakuwa naweka kidogo. Sasa kidogo unashibaje? Wewe vipi? Unatakiwa uangalie watu wanavyopika, sio unatupikia vitu vya ajabu ajabu, mataputapu hayo makula nsife. Utakaa hapo ule umalize wewe. Ngoja mamangu aje afungue yale mahotpot pale mezani, atakupiga makofi wewe. Una kazi ya kuchezea tu mboga, una kitu cha muhimu unachokifanya hapa? Yaani utakuwa unapokea pesa ya bure tu, kupika hujui, kichwa chenyewe kimekaa kama vile manati ambayo imekatika vibaya.
Wewe upara wa moto, hebu toka nje huko, unataka niongee na mwanangu. Umesimama hapo kama mshiri wa Pasaka wa nini? Hebu toka bwana, utasema mti Christmas ambao umevuliwa nguo.
Mama, umekuja kwa mbwembwe, kuna kitu gani tena jamani?
Hivi Rian, unamwelewa baba yako? Hataki Ana aondoke hapa nyumbani. Baba yako anafikiri kwamba Ana ni ndugu yake ama ni ndugu yangu. Nimejaribu kumwelewesha lakini anaonekana hataki kuelewa. Yaani baba yako sijui ana matatizo gani. Sijui hao watu wanaokuja hapa wamempatia kitu gani. Eh? Yaani anakuja kumthamini Ana. Ni mtu wa kumthamini yule. Ana ameshakuwa sasa hivi ameota mbawa baada ya kuanza kukaa huko nje. Sasa hapa anakaa anaendelea kufanya kitu gani? Mtu ameshaanza kujitegemea.
Lakini mami, ni kweli hatumtaki Ana. Huyu msichana mwingine umemwangalia upishi wake? Mama anapika vibaya, anapika vibaya. Yaani ukienda pale mezani ukafungua zile hotpot ukaangalia kitu kilichopo huko, mamangu, I'm sure unaweza ukaua. Bila Ana hapa nyumbani hapaendi. Unajua Ana na mdomo. Ni kweli tunamsumbua sana aweze kuondoka, lakini bado kwa sasa tunamhitaji, la sivyo baba atakugeuzia kibao tena wewe.
Ina maana Rian na wewe unaungana na baba yako? Huyu msichana ana kitu gani asijue kupika eh? Nitampiga na kumfukuza huko nje, nitafute mwingine. Siwezi kukaa na mtu ambaye ananisababishia matatizo mimi. Lakini Ana nilikuwa nimeshamchoka. Mwangalia hata majibu yake, namna anavyojibu. Anajibu kama ni mtu ambaye anaijua hii familia na anaweza kuifanyia kitu chochote. Huo ndo ubaya. Ana anajeuri, hafai kabisa.
Sina maana hiyo ya kuungana na baba mama. Mimi nakwambia tu uende ukatizame, kwa sababu unamjua yule mzee akitoka kazini akiwa amechoka, mtagombana zaidi. Mama, baba sielewi ni kitu gani anachokifikiria. Hata mimi mwenyewe mwanzoni nilikuwa nataka Ana aweze kuondoka, lakini kwa vyakula hivi mama, ni ngumu.
Wewe hebu nenda katizame, labda utanielewa zaidi kitu ambacho ninachojaribu kusema.
Sioni haja ya huyu mwenye kichwa kama moto. Kichwa chake kiko kama ugali ambao umepikwa haujaiva vizuri. Ndiyo maana hata anafanya makosa kila wakati. Ni mara ngapi nimemwelekeza hapo jikoni namna ya kupika, hazingatii chochote. Yaani yuko juu juu, yani kama sijui kitu gani. Kama haelewi ni bora kuondoka kwenda kwao, asije akaniingizia gharama mara mbili mimi nikamlipa mshahara ambao haufanyii kazi yoyote. Ah,
Shoga yangu, hali imekuwa sio hali, na unamjua mama yangu ameshaanza kuhisi. Ndugu yangu, kadri ninavyoendelea kwenda mbele, mambo yanaendelea kuharibika. Naona hata baadhi ya maumbile yangu yanakuwa Kidoti. He, yule mwanamke atanila nyama, atanisakama. Sijui kama nitaweza kukaa huko nyumbani, sijui nikimbilie wapi Kidoti, sijui nielekee wapi, kwa sababu naona mzigo niliobeba ni mkubwa.
Unajua tatizo lako wewe, sijui ulikuwa unajua unamficha mamako huo ujauzito mpaka lini? Yule ni mzazi wako, alibeba mimba yako, anazijua dalili zote. Nakwambia tu anza kujiandaa, yule mamako atajua. Emily, mimi sikujua kama we ni mpuuzi kiasi hicho. Yaani unamficha mamako, bora ungemwambia ukweli ili mjue namna gani mtakavyomtunza huyo mtoto. So umesema baba mtoto hamtaki, eh? Umesema ule kaka hamtaki mtoto wake, si ndio? Nani atakayemtunza huyo mtoto? Si mamako?
Unadhani tatizo ni kumwambia mama yangu? Hilo sio tatizo my friend. Tatizo ni namna mama atakavyolipokea. Tatizo ni zile ndoto mama alizojijengea kichwani kwake wakati sio ndoto zangu. Yaani mama ana ndoto zake za tofauti ambazo anataka kuziwekeza kwangu. Asijue na mimi nina ndoto zangu. Alafu yeye anakuwa nafikiri kwamba mimi shuleni huko niko vizuri. Kumbe hata siko vizuri. Mama hata, yani unajua mzazi anaweza akawa anapanga kitu bila kujua kwamba huyo mtoto wake anakiweza ama hakiwezi. Yeye anapanga tu.
Sidhani kama hilo ni kosa la mama yako, ni namna alivyokuamini. Alijua kwamba utaweza. Unajua wazazi wetu hawa ambao tumekulia kwenye hizi familia za kipato cha chini wanaamini katika watoto wao kwamba yupo mtoto ambaye atakuja kumtoa, yupo mtoto ambaye atakuja kuvunja umaskini na kuondoa laana umaskini nyumbani. Na mamako aliamini katika wewe, lakini asijue kumbe wewe kichwani kwako umebeba mambo yako mengine. Emily, mimi nakusihi mwambie mama yako kabla hajaja kushtukia mwenyewe, kwa sababu huko ndo kutakuja kuwa na balaa zaidi.
Kidoti, nilijua utaniambia kitu hata angalau kizuri basi. Kweli Kidoti unaniambia kitu kama hicho? Kidoti, nisaidie rafiki yangu. Kweli kabisa nikamwambia mama yangu hivyo. Unafikiri pale nyumbani sitakuwa timbwili la shangedere? Kutakalika kweli? Moto utakaofuka pale nani atakaouzima jamani?
Umeumwa sasa hivi shoga yangu, nani atakaye kusaidia? Unafikiri mimba umebeba kwamba ni kikombe, kwamba umebeba umeweka huko eh? Kwamba kitatulia sehemu moja? Hiyo ni mimba, huo ni ujauzito, ni binadamu umembeba. Mwambie mama yako ili utakapopata changamoto mama yako ajue ni namna gani ya kukusaidia. Hiyo ndio maana yangu Emily.
Yaani wewe ndo unarudi usiku eh? Eti nimeambiwa nisikufungulie geti, utarudi huko huko ulikotoka.
Hivi nikuulize, wewe unanitafutia nini lakini wewe mzee eh? Unanitafutia nini? Nirudi wapi nilikotoka unapopajua? Wewe mzee, sikiliza nikwambie. Kama shangazi amekwambia hivyo, mimi ngenga nimerudi nyumbani, sina mahali popote pa kwenda, na nishaongea na anko. Anko kaniambia nirudi hapa muda na wakati wote unaotaka. Sasa we nini kimbelembele gani? Ulipwi hela? We si mlinzi wa getini wewe, unahusikaje na ulinzi wa nyumba ndani ya nyumba? Hebu wewe wacha kujipa majukumu ya anko Frenki, nitamwambia sasa hivi.
Najipa majukumu wakati ninafanya kazi ya ulinzi. Mimi sijakwambia uende ukamwambie boss. Nilikuwa najaribu kukutishia hapa na pale, lakini huu ni usiku sana kwa mtoto wa kike kuweza kutembea. Sisi tutapata uhakika gani kwamba hakuna mtu ambaye amekuchokoza chokoza huko barabarani eh? Ama sasa hivi umepata kabwana sasa kanaanza kukutoatoa, unaanza kudharau. Maanake mwanzoni ulikuwa una madharau ya hivi. Hayo madharau yametoka wapi? Eti wewe Hana.
Unajua tatizo lako wewe mzee, mimi nishajua kwa nini wanakutukana, kwa nini wanakuendesha, kwa nini wanakufanyia hivyo wanavyokufanyia. Mzee wangu, kichwa umechobeba kikubwa kama debe la mahindi, lakini akili kisoda eh? Hiyo akili yenyewe inacheza cheza kila mahali. Mzee wangu, unachotakiwa kufanya ni kwamba We niache, achana na mambo yangu. Mambo yangu mimi hayakuhusu. Mimi sio mkeo, sio mtoto wako, wala hata sina undugu na wewe. Jamani, ndugu ningekuwa serikali ya mlinzi na tulivyokuwa maskini, ningeona sasa familia ishakuwa maskini, ukoo mzima maskini eh? Nani atamtoa mwenzie? Mimi sijasema, mi naendelea na shughuli zangu.
Hebu fanya utoke hapa, kwa sababu hayo unayoyaongea ni ya kipumbavu. Yaani amekaa kipumbavu kabisa, mjinga mkubwa wewe. Yaani unaongea upumbavu upumbavu tu, huna hata akili. Yaani sasa hivi tokea uanze kufanya kazi za usiku umekuwa ni mjinga sana. Mimi ni mtu mzima kwako wewe, so unanijibu kama unavyojibu wahuni wenzio. Mimi sio muhuni, ni baba mtu mzima, niko katika kibarua changu, kamanda wa ulinzi katika hii nyumba ya Frank.
Umeyataka mwenyewe mzee wangu, wacha dawa ikuingie tena, ikuingie vizuri mpaka kwenye moyo huko, kwenye mtima wenyewe wanasema. Kama usingenichokoza unafikiri mimi ningesimama hapa ningekuwa nakupa vijembe vyako? Kama ni wembe meza, mzee wangu, wachana na ndogo ndogo ziwezi, utakuja kufa bure. Ulinzi wenyewe wakuonea huruma. Sasa we mlinzi, jamani, umewekwa kama tu kikofuli cha getini, muda wote kinaweza kakatwa, wezi wakaingia. Ah, chankalale mie nipumzishe fuvu. Wengine wamelala wanapumzisha miili, mi napumzisha fuvu tu.
Robert, karibu basi uingie ndani.
Hapana, hilo halitowezekana. Wewe niambie, umeniitia kitu gani hapa? Sikuja kuingia ndani kwako. Nilishakwambia kwamba mimi na wewe kuhusiana na mahusiano yetu yameisha. Si uliamua kuchagua yule kijana mdogo anaitwa nani? Justin. Si ndio ambaye uliamua kumchagua ukaona kwamba huyo ndo anayekufaa. Sasa mimi nije niingiaje nyumba nikafanye nini? Eh? Eti wewe maamuzi uliofanya ndiyo ambayo nimekubaliana nayo.
Hapana Robert, mbona unasema hivyo? Justin hahusiki na mimi kwa chochote kile. Naenda katika ile kampuni kwa sababu ya kazi. Siwezi kukaa bila kazi Robert. Lakini kama wewe utakuwa tayari kuweza kunitafutia kazi sehemu nyingine, mimi nitakuwa tayari kuweza kuacha kule, lakini siwezi kukupoteza. Najua ya kwamba labda niliteleza, nilifanya upuuzi, lakini naomba unisamehe. Siwezi kuishi bila wewe. Nimejikuta yani kila wakati nawaza niweze kupata upendo wako tu.
Eti unasema upendo wangu. Ni upendo gani unaozungumzia? Upendo ambao nilikuonyesha lakini haukuweza kuona. Kweli binadamu ni mtu wa ajabu. Akisha kipoteza kitu ndo anaelewa thamani yake, lakini kwa sasa hivi hawezi kuiona thamani yake hata kidogo. Hivi wewe Miriam, nilikujali kwa kila kitu, nikakupatia kila kitu. Ulitaka nikupe nini? Moyo wangu, ndipo uweze kujua kwamba huyu Robert sasa ananipenda. Uliamua kunichezea mchezo vile ulivyotaka wewe. Ungeniua kwa magonjwa.
Nakuelewa Robert, unapaswa kukasirika, lakini naomba nisamehe. Sina mtu mwingine wa karibu zaidi ya wewe Robert. Hebu niangalie mimi, mpaka nimekuita hapa manake ninakupenda. Sitaki kukupoteza. Naomba uangalie katika moyo wako. Sitorudia tena hicho nilichokifanya, sitokirudia tena na kuapia, na hutakuja kunisikia tena katika upumbavu wa namna hiyo. Nilikuwa mjinga. Babe, nisamehe mpenzi la azizi wangu.
Yaani unaongea kama mtu kweli anaweza kufanya vitu ambavyo anavyoviongea. Unaongea kwa kuona kodi imekaribia kuisha, unajiuliza kama Robert atanilipia ama vipi. Nimeshasema Robert hawezi kukulipia kodi kwa jinsi ambavyo ulivyonisalilisha, kwa jinsi ambavyo ulivyonivua nguo, yaani nguo zangu ukagaragaza ukatupa huko kabisa. Nawezaje kufanya mambo kama hayo?
Mamangu we. Sasa unacheka nini? Wacheka nini wewe? Na meno yenyewe basi ungekuwa nayo mazuri. Una shida gani? Yaani wewe hujaacha tu upuuzi wako. Unaona kama vile unanikomesha mimi kwa kunicheka. Eh? Ria ni badilika. Badilika wakati umeenda. We mtu mzima sasa, acha kufanya vitu vya kitoto hivyo. Na kuona msomi, nilijua huna chochote unachokisoma. Ulikuwa unamchezea tu babangu mchezo. Oh, unajua Nimekuja hapa kwa ajili ya kusoma kusoma. Wanaume utamwachia nani Emily? Eh? Vipi, mbona umepauka namna hiyo? Umeparara, umesinyaa kama nyanya mbovu jamani. Kumbe kwetu kuzuri, watu wakija wanang'aa, wanakuwa na sura za vioo. Lakini hebu angalia sura yako ilivyochakaa, cheki miguu uliyoyavaa, umechunda. Yaani wewe ndo mtu wa kunicheka? Mbona mimi ni matatizo zaidi? Si bora hata mimi nilisoma nikafika pale nilipofika. Wewe ulifika wapi? Eh? Wanaume ungemwachia nani? Ulikuwa una akili yoyote? Ni kweli babako ana pesa, lakini akili ulipeleka wapi? Eh? Namwonea huruma sana babu mkubwa, kwa sababu kwa kweli watoto waliobeba atoe shukrani zake za dhati kwa kaka Robert tu, lakini wewe ni hasara. Una kazi ya kukaa hapo na mama yako, roho mbaya tu ndio iliyowashikisha. Unafikiri itakufikisha wapi? Ni wakati wa muda tu. Najua sana ungekuwa unatamani maisha yangu. Ni kweli akili shule sina, lakini nina wazazi ambao wananipenda. Nikitaka chochote napata, nikitaka kwenda popote naweza kwenda. Unajua kwa sababu gani? Wazazi wangu waliumia huko nyuma kuweza kupata chochote kitu, hawakufanya mchezo walipopata nafasi. Lakini wewe wazazi wako walifanya mchezo na mtoto naye kafanya mchezo. Unaona kizazi kinavyoendelea kuwa cha maskini, ni mchezo mchezo ndo maisha mtakayoyaishi. Hebu jaribu kumwogopa Mungu wewe. Wacha kuingiza wazazi wangu katika matatizo yasiyowahusu. Wewe Ryan, wewe ni mtu wa ajabu sana, na nakwambia ukiendelea kukaa na yule mama yako mwenye roho mbaya mkaanga sumu, hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kukaa na wewe. Leo na kesho uko na mama yako, kesho kutwa je, asipokuwepo utaenda wapi? Ryan, hayo mawigi ndio yanayokudanganya na hicho kilipostiki. Babako na mamako akiondoka sasa hivi, tuseme tu ule mzee ba mkubwa, nyinyi mtakufa na njaa mbwa nyie. Mbona unakimbia sasa? We michambo si unaiweza eh? Si ulikuja uko unachuchamba nyumba nzima wewe? Njoo hapa nikusafishe. Mshenzi mkubwa wewe, ungebaki hapa unajidai una kisukari mwenyewe. Mshenzi wewe, umeparara kama kitu gani? Alafu wewe nguo imechanika hiyo, uioni kwani? Umefanya nini mama eh? Unaona mambo uliyoyafanya? Yaani Ruth anapata matatizo hata hawezi kuja nyumbani. Nimeenda pale alipokuwa anafanyia kazi na hawajui mahali alipo. Mama, Ruth akipata tatizo lolote, wewe utakuwa mhusika wa kwanza, kwa sababu wewe ndio uliyemfukuza hapa nyumbani. Licha ya kujua kwamba hapa ni nyumbani kwake, lakini ulimwondoa yule mtoto hapa. Sijui malengo yako ni yapi, lakini sitobeba dhambi zako, utazibeba dhambi zako mwenyewe.
Hivi nikuulize we mtoto, ulitaka nimbebe huyo Ruthi mgongoni? Ulitaka nimpakie katika mgongo wangu nimbebe? Nini amekuwa malaika sasa? Yule ni mtu mzima, anaweza kuamua chochote anachokitaka na kukifanya. Mimi siwezi kukaa hapo naanza kufatisha Ruthi. Hata arudi hapa nakuja kufanya nini? Nyumba ya kwake ulikuwepo wakati mimi na bwanangu tunaandikishiana. Unajua mtoto kimbelembele kimekuzidi, na ndio maana una awoti nywele vizuri kwa sababu tu ya umbea. Unakaa hapo unataka tu kufarakanisha watu, unataka kuharibu mipango ya watu, kama sio mtoto wangu vile.
Hivi mama, kwa nini unakuwa na roho ngumu kiasi hicho? Yule binti ni binti mdogo, hata kama ndio ulikuwa umpendi, ungemwacha akaendelea kukaa hapa nyumbani. Kwani kulikuwa kuna ubaya gani? Kuna kitu gani ambacho alikuwa anapunguza? Sijui mamangu ni nini ambacho usichokiona. Najaribu kukufungua macho uweze kuona. Mama, hicho unachokifanya sio sahihi, lakini hata bado huwezi kuona. Sijui hata nifanye nini mama, yaani sijui nikwambie kitu gani.
Niambie nini kimbelembele mkubwa wewe? Unataka kunipiga? Nipige basi kama unaweza. Unajua wewe Flora, unatakiwa uweke au matako yako chini na uanze kufikiria mambo yako. Wachana na mambo ya huyo mtoto. Kama ameamua kuondoka, mwache aondoke. Ulitaka nikae naye hapa nimwambie kitu gani? Mimi ni mzazi wake, mimi ni mzazi wake. Wacha kunipangia vitu ambavyo siwezi kuvifanya na uwachane na mimi kabisa. Unaleta ujinga hapa. We mtoto, umekuja katika nyumba yangu, hautokaa kwa kunyosha miguu, kwa sababu hapa sio mahali pa kunyosha miguu, sio guest ya kulala wageni, na wala sio sehemu ya kupumzika. Utafanya kazi. Ndiyo mume wangu amenieleza mazingira ambayo amekutoa huko, lakini tambua hapa utafanya kazi.
Ndicho ninachokitaka, na ukishindwa nitakuondoa mwenyewe katika hii nyumba. Umenisikia vizuri wewe?
Nimekuelewa mama. Nashukuru kwa nafasi ulionipatia ya kuweza kufanya kazi hapa, na kuahidi hautojutia mama. Nitafanya kazi kwa bidii mpaka mzee aweze kunipatia hiyo sehemu aliyoniambia kwamba naweza kufanya kazi. Mama, nisamehe kwa kuja nyumbani kwako bila taarifa yoyote. Nilikosa sehemu ya kwenda mama.
Hayo sio muhimu kwa sasa. Nadhani nimeshakwambia. Nataka nyumba yangu ninapopita popote, yaani hata nisishike hivi nikashika vumbi, kwa sababu nitakaposhika vumbi ndipo ugomvi wangu mimi na wewe utakapoanzia. Nadhani unanielewa. Nataka hii nyumba iwe inasafishwa vizuri, unanielewa eh? Sio ukafikiri umekuja hapa utakaa, utakula, utalala. Yaani umekuja kuja kupata maisha mazuri hapa, umekuja kazini.
Mama, nimekuelewa, lakini pia ningependa kufahamu, wakati naendelea kukaa hapa utanilipa mshahara ama nitakuwa tu nasaidia, alafu mzee akipata hiyo nafasi nitaweza kuondoka?
Hivi wewe badala ya kushukuru Mungu, hata huyo mume wangu amekuleta hapa na mimi nikakubali, unafikiri ilikuwa ni kazi ndogo? Unafikiri ilikuwa ni kazi ndogo? Ningewezaje kuamini kwamba eti anakusaidia kama sio mke mdogo wa huyo mzee? Sikiliza nikwambie binti, utafanya kazi, chakula utakachokula ndicho mshahara wako, na kama atakupatia kazi sehemu nyingine itakuwa ni vizuri ukaondoka.
Nashukuru mama, nimeuliza tu ili niweze kuelewa. Nimeshakuelewa.
Yaani Nobert, unakuja hata simu upigi, yaani upige simu unakuja nyumbani kwangu kama hivyo. Je, ungekuja ukanikosa halafu unakuja yani umebeba kibegi kabisa, ni kama vile umekuja kukaa muda mrefu huku. Maisha ni magumu, maisha yamenishika, yamenishika shingoni. Nobert, yani wewe ukishaiona njaa unaanza kukimbilia kwa Mangare, lakini hata simu uweze kupiga ukaniuliza, dada yangu huko unaendeleaje, hali yako ikoje, vipi watoto ni wazima, unateseka? Unajua mimi ni mjane, mume wangu alikufa akaniacha zamani, lakini hata ulizi.
Hivi wewe utaacha lini kuweza kugombana? Yaani huwezi kufurahia sasa umemwona kaka yako ukakimbia hata na kumpa kumbato la siku nyingi. Wewe kila wakati unawaza tu chakula. Mangare, ni nini shida? Yaani ni kama vile umetoka kwenye bwawa la njaa. Mimi ni kaka yako. Ninapokuja unatakiwa ushukuru kwanza, hata sijafa. Nimekuja niko mzima kabisa. Lakini wewe unaanza ukiona njaa ufurahi kumwona kaka yako.
Nifurahie nini wakati naona ni matatizo tu, nayaona matatizo mbele yako. Nobert, hebu niambie, umekuja kufanya nini? Unakaa siku ngapi? Naja, mbona hujaja na kitu chochote cha kula? Sasa hapa nyumbani utaendeleaje? Unajua kabisa niko hapa na mfanyakazi, niko na mwanangu, niko na mimi mwenyewe eh? Hatutoshei, chumba ni kidogo, nyumba ni ndogo, na wewe tena kaka yako umeshakuja, umekuja kuja sana hapa eh? Sasa mimi nitafanya nini?
Hebu mkarimu mgeni. Mgeni ndo kwanza amefika. Unatakiwa umsalimu mgeni kwa vizuri na kumwambia mgeni kwamba karibu nyumbani. Lakini wewe dada yangu, sijui jamani, wewe hebu badilika, hebu badilika kidogo, wacha hizo tabia. Hizo tabia ni za walowezi, ndo wanaweza kufanya hivyo. Lakini wewe